Naomba kutoa maelekezo yafuatayo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri angeyatoa. Ukikaimisha, tuletee taarifa ya kukaimisha huyo mtu unayemkaimisha, tuletee na CV yake na process za vetting ili ziendelee. Sasa kwa sababu sisi hapa ndo tunasimamia rasilimali watu, ni waombe kuwakumbusha mabosi zetu, lakini vile vile na kufuata hizo taratibu. Umeenda kinyume na maelekezo haya, unamkaimisha mtu, sisi hatujapata taarifa rasmi ya kumfanyia vetting, naanza kudili na wewe. Hatutishani, lakini ni ukweli kwamba nitaanza kudili na wewe, kwa sababu ripoti ya CAG inatutaja sisi utumishi, wakati ulesababisha upo kule kwako, kwa sababu mnasimamia rasilimali watu hamtaki kushauriana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mnafanya vitu kwa namna mnavyopendeza nyinyi bila sisi kushirikisha. Matokeo yake anatokea kaimu wa miaka 5, 6. Taratibu kaimu sio zaidi ya miezi 6. Lakini nyinyi ndio mnaosababisha sisi tulalamikiwe kwamba watu wanakaimu, watu wanakaimu, watu wanakaimu, mpaka CAG ameiweka, watu wanakaimu. Mtu anakaimishwa, barua haiji utumishi, inaishia huko kwenu. Sisi utumishi hatujui lolote. Kama hatujui, maana yake hatofanyiwa vetting kwa ajili ya kuthibitishwa kwenye hilo eneo la kaimu. Baadhi yenu na baadhi ya wakuu wa taasisi au wakubwa kwenye taasisi wanapenda kuwakaimisha watu ili waweze kuwa na muda wa kutosha kutafuta watu wao. Ngoja nimkaimishe huyu mkomi, atakaa miezi 6, wakati mimi namtafuta Abedi aje pale apate uzoefu afu nimteue. Kwa namkaimisha kienyeji mkomi, kesho na kesho kutwa anakuja Abedi, anaonekana ana sifa nzuri zaidi kuliko mkomi, unaanza mchakato wa kuwatafuta. Alafu naandika kwenda kwenye upekuzi, namwandika Abedi namba 1, namba 2 mkomi. Kirudi upekuzi, definitely Abedi atakuwa wa kwanza kwa sababu tu umetarget yake.
Sasa leo tumekutana hapa ikiwa ni mkutano wetu wa 11 wa wanachama wa APAM. Lengo kubwa ni kubadilishana uzoefu kuhusu usimamizi wa masuala ya utawala na rasilimali watu katika utumishi wa umma, lakini vile vile kubaini changamoto zilizopo na kuweka mikakati ya pamoja ya namna ya kuweza kutatua changamoto hizo, kwa sababu wakati mwingine unakuta malalamiko yanakuwa yanaelekezwa katika taasisi mbalimbali, lakini tunaona kwamba taaluma hii ya wasimamizi wa rasilimali watu pamoja na utawala, wao ndio kiungo muhimu au msingi wa uendeshaji wa taasisi yoyote. Kwa hiyo sisi kama jumuiya wanachama wa APAM tunatumia fursa hii katika mikutano hii kubadilishana uzoefu, kuweka mikakati ya pamoja ya kutatua au kupunguza malalamiko mbalimbali ambayo yanayotolewa na wateja wetu kuhusu huduma ambazo zinatolewa ndani ya taasisi za umma.
Kazi iendelee.